Nikukaribishe kwenye takriban dakika kadhaa. Kwanza nitoe ushauri kwa watu wengi wanaonifuatilia. Ukiwa umeishi na maambukizi ya VVU au umegundulika na maambukizi ya VVU kwa kutumia kipimo ambacho tarehe zake haziko sawa, tafadhali unaweza ukaenda kwenye huduma nyingi sana. Bahati nzuri Tanzania tumejaliwa, kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita madaktari, kuna watu wanatumia mpaka jina la Msigwa kujiita wao madaktari na wao ni Msigwa na wao wanashirikiana na Msigwa. Lakini mimi sina mtu yoyote naoshirikiana naye wala ubia aina yoyote na mtu yoyote sina, ila nafahamu hata leo majira saa 3:30 nikiwa natoka kwenye maktaba yangu naelekea ofisini, nimepigiwa simu na mtu ambaye analalamika kuwa ameuziwa dawa na mtu ambaye anasema yeye anafanya kazi na TR Msigwa. Habari za huyu mtu ninazo, sitaki kuzizungumza kwa haraka mpaka nikae na timu yangu tushauriane, halafu nitaiweka wazi kwa sababu ushahidi wote tayari umekamilika. Kwa hiyo kwanza ni kutaarifa kuwa sina mtu naoshirikiana naye, nafanya kazi peke yangu. Lakini taarifa ya pili, vipimo. Kama unapima kwenye Ungold, kama unapima kwenye Bioline, ukiona Bioline ndio sikubali kabisa. Ukiona kipimo ulichotumia tarehe zake moja imepisha nyingine, naomba usinipe hizo taarifa. Unaweza ukatumia dawa nyingine, unaweza kwenda ukatafuta wataalamu wengine, wataalamu wamejaa kwenye mitandao, lakini mimi hapana. Kwa hiyo ni taarifa naitanguliza, na tunapokea mgonjwa kuanzia kesho. Tutaanza kupokea mgonjwa baada ya kututhibitishia cheti yeye ni positive. Sasa kama kapimo na kipimo gani, mradi tukishapata kile tunaweza kuanza vizuri zaidi. Lakini tulikuwa tunapokea mgonjwa mimi ni positive, tunamhudumia, nikaeleza tu kapimwa sehemu fulani. Lakini sasa hivi tutaanza kuchukua ushahidi wa alipoanza kupima kutokana na wingu au wimbi la watu kutumia jina la Msigwa tofauti, na si jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo nimeona jambo la kwanza nitoe taarifa hiyo, watu wawe makini sana. Watu wanatumia jina la Msigwa, wanawauzia watu dawa kwa bei kubwa sana, na wakijinasibu wao wako na Msigwa. Msigwa hana ushirikiano na mtu yoyote yule. Kwa hiyo nimependa kulisema hili ili kukufanya uwe makini na uweze kujua nini unatakiwa kufanya na kuchukua hatua na kuwa mvumilivu. Endelea kuwasiliana nami ili tuweze kupata jibu zuri tunalolikusudia au tunalolitarajia kwa umakini wa hali ya juu sana.